Rudia tena kusema, kuangalia.
Bwana Yesu asifiwe.
Rudia tena kusema Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante. Kwa majina mimi naitwa William Joseph Bundala, lakini jina maarufu ni kijukuu cha Bibi K.
Mmemwelewa sasa vizuri eh? Mtangazaji na mtu makini sana katika tasnia hii ya habari. Mtu makini na mtu hatari sana. Tumepewa hii tuzo mkoa wa Shinyanga, lazima tumshukuru Mungu. Hao watu tumezoea kuwaona Clouds, kuwaona wapi, lakini Mungu ametuletea na sisi watu makini kama hao, ambao wakisema jambo halina uongo. Ukisikia habari kutoka kwa kijukuu cha Bibi K ni habari iliyothibitishwa, sio habari za uburabura na umoramora. Karibu.
Asante. Mimi nilikuwa Radio Kahama miaka ya nyuma, lakini kwa sasa nipo Jambo FM Shinyanga, lakini mimi nipo Kahama, ni branch manager wa Kahama. Ofisi ya Jambo iko jengo la Bakungile, ghorofa namba 2, ndio ofisi yangu ilipo. Ya kweli nimepokea mwaliko wa kuja kumtembelea ndugu yangu, japokuwa nilimwambia nitajitahidi. Jana nilikuwa na kazi za shughuli nyingine ya msanii, kwa hiyo nilikuwa na usingizi sana.
Yaani kwa ujumla niseme nisiseme, hawa ndio wamemleta Mbosso. Kwa hiyo shughuli yote ile 101 Magic kule ilikuwa inamhusu yeye. Maana yake ametoka kuna kucha. Alikuwa na usingizi lakini baada ameheshimu mwaliko wangu.
Ya mwaliko huu nimepokea haraka haraka kwa sababu nina historia na baba askofu. Mimi nilipata shida. Nilipata shida miezi kama 6 iliyopita. Nilipata stroke ya mwili wangu. Ya nakumbuka nimeondoka hapa kwenda Shinyanga, kwenda Mwanza, kupanda ndege kwenda Dar es Salaam Muhimbili. Hali yangu ilikuwa sio nzuri, mdomo wangu ulienda kushoto na nusu ya mwili wangu ukawa haufanyi kazi. Nimekaa Muhimbili miezi 2, hata kuandika message ilikuwa siwezi. Nakumbuka ilikuwa Jumapili moja, nikamwambia mke wangu, hebu chukua simu, kuna jina limeandikwa Askofu Bendera, mwambie aniombee, maana hali yangu sasa naona naenda mwishoni. Nashukuru askofu alijibu pia kwamba ibada ya leo tunakuombea.